Fresh twenzetu. Gigi inakuwaje?
Poa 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 poa.
Kama kawa.
Hii miwani kama kawa.
Na kudisturb eh?
Miwani ya kuazima hii ya watu ya lemshana.
Anyways, nimeona leo kidogo umeingia na utofauti kwenye performance ya umeingia na nguo ya pwani pwani dera. Watu wamefurahi sana. Idea imekujaje?
Kwani Dodoma wavai madela, Mbeya, Dar, Zanzibar.
Ulikuwa unawakilisha kitu gani na umpiga kama taarabu pale?
Gere nawakilisha kwamba tusisahau mziki wetu wa zamani, tusisahau kuna watu waliimbaga kabla yetu. Tusisahau kama Gigi Money anawakumbuka wale watu na ndio anawafuatilia. Sio, umenielewa eh? Yaani tunadumisha tu kwamba tusisahau mziki wetu uliotufanya sisi tuimbe. Wakina Tulizana mpenzi tupendane, kina Gere mama Kilimanjaro Njenje, ambaye hajui Kilimanjaro Njenje atakuwa bipolar in English tai, yani eti in Swahili taila.
Okay. Anyways, tutegemee labda unaweza ukapata nafasi ya kurudia ngoma yoyote ya wasanii ambao wamefanya zamani. Kama ile wimbo ya Shoga alofanya Sha ulirudia kwa style ambayo umefanya. Maybe tutegemee una ngoma yote ya zamani ambayo unaweza ukairudia Gigi Money.
Shoga yangu hakuifanya sha. Mimi yangu nimeirudia ilofanywa ya kwanza.
Ile ya kwanza.
Sha alifanya hata wewe, hata wewe, hata wewe shoga yangu watu. Mimi napenda mziki wa zamani kuliko wa sasa hivi. Ndio maana unanionaga kuna muda unielewi mapapa, marumba. Even they say I'm not an artist, but I am. In myself I believe I'm a big star. Ndio maana wanashtuka. Ningekuwa sina maajabu, mnashtuka nini? Sina maajabu, unashtuka nini wewe?
Ana maajabu nani sasa?
Mimi sina maajabu, mbona mnanishtukisha? Mnashtuka na nini?
Anyways, turudi kwenye issue ambayo ina trend saizi kwenye mitandao ya kijamii. Juzi kupitia akaunti yako ya Instagram kuna issue ambayo ilikuwa na trend ambayo ilikuwa inamhusisha dada yako mkubwa Shilole, I mean. Kuna maneno yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao kuhusiana na yeye kuwa na mahusiano na watu ambao amewazidi umri. Uliingilia kati na kuna kitu ulichokizungumza. Mtazamo wako ni upi katika hili?
Shilole na Romi, Romi mkubwa.
Actually kwenye mahusiano yake anaonekana yuko na wanaume ambao anaonekana yeye amewazidi umri.
Shilole na Romi, Romi mkubwa. Naomba nijibu hicho. Kama mmezoea au tuseme watu wamezoea, moyo sio muonekano. Unaweza kama mtu ana muonekano mzuri lakini hakupendi. Umenielewa? Ndio kama mtu ana muonekano sweet lakini akawa hayuko sweet kwako. What I can say about Shilole na Romi au hiyo sakata la juzi. Let love read. Tuache mapenzi yaongee. Mitazamo yetu ya kusema sio hawaendani, wanaendana, that's not our business. Wewe. Pete, kwa tuacheni. Na mimi wewe nikamsumange namuelewa kwa sababu anatamani kuona wasichana wote tuko expensive level, anatamani kuona wasichana tunajipenda, tunaolewa na matajiri as he is, as she is, I mean. Yeah, yani maisha yake kutoka Tanzania hadi Marekani. Lakini inabidi tuelewe sio kila mwanamke ana bahati. Watu wamezaliwa na uzuri lakini hawana bahati. Yeye alibahatika kupata aliyempata dada yangu yuko kule. That is a good thing. Ndio maana yeye kumuona msichana mwingine unashinda. Sababu sio bahati pia, alijichangamkia. Akawa huko Marekani na maisha yake sijui. Hamna mtu anamjua in deeply zaidi anavyojijua. Na naweza kusema hamna mtu anamjua Shilole na Romeo wanajijua. Wana 2009 huko sijaanza hata muziki. Naongea nini? Au naambia sijui Mange amekosea au Mange amepatia, nasema amepatia nini au amekosea nini? That is open minded. She live in America, bro. Open minded, anaweza kumchana hata Trump na asimfanye chochote. Kwa muelewe kuna watu wako kwenye open minded life, kuna watu wako kwenye love life, ni kitu tofauti. Yule ana mko na mpenzi wake, yule kaongea mtazamo wake. Ila kama wewe uko huko kama yeye, msapoti, usilazimishe na mimi ni support au usilazimishe nimponde mtu. Mimi naona wote wako sawa, kaongea yeye alivyoona, lakini mtu ana mapenzi yake bado analala na anaamka anakula shishi food, wateja wanaingia. What's popping maji?
Anyways, Gigi Money, wewe msimamo wako ukoje? Ulijiuliza swali kwenye Instagram pale, tubaki wapi? Tuwe na vijana au
Wanaume wangu sidhani kama anafikia hata utajiri wa bilioni.
Bilioni
Bilioni B, sidhani kama anafikia.
B.
Na kwa sasa hivi naweza kusema hata kama ana milioni, mimi simpendei hela yake. Sijawahi kumpendea hela yake. Kwa hiyo tuna mioyo tofauti, watu wajue hivyo. Sasa simuongei kwamba Shilole au Mange nini mimi sasa. I'm so Shilole when it comes to love. I can love a man for nothing. Hata wewe usielewe. Nampendea nani kamzalia na tukalea. Ila nitalalamika tu lakini ndio hivyo, nilikuwa wapi kipofu zamani. So mapenzi yapo, mtu anampenda mtu for nothing, for no reason. Hata mwenyewe ukimwambia unampenda nini yule, anakwambia ananipenda. Naona mapenzi, I feel myself. Wewe ukaona watu wameongozana, huyu kijeba yule mrefu. Ila yule mrefu akikana anacheka, mbavu anazishikilia, anafurahi maisha yake anaenda. Yuko na mwanaume ambaye look sawa, lakini akiwa naye attitude, ugomvi, matatizo, mawazo, no happiness. Mtu ataongelei future, aongelei background, yani there's no love. So muonekano sio mapenzi. Mi kwangu mapenzi ni mapenzi. Muonekano naweza nikaununua hata dukani. Kama bwana wangu hajanielewa shape yangu, naenda kuboost maziwa, sajali yangu ngwengwe Nicki Minaj. Hajaelewa shape yangu mahips papa $5,000. So love, you can buy love, you can buy look. Lome akiamua leo kula gypsum powder zao za gym zile, aende gym zaidi ya uchebe. So tuache mapenzi yaende. Mwanamke mwenyewe anajua nini anataka, sio mwanaume. Mwanaume ana vichwa viwili na tunajua ana cha juu na cha chini, cha chini kiache.
Ukiacha kile au vipi? Nini mtazamo wako juu ya V bwana amevishwa pete na mpenzi wake Rotimi? Wanawake wa Bongo wengi wameposti feelings zako ukisikia mwanamke ambaye ameingia kwenye mahusiano akiwa na furaha as Gigi. Wewe kama wewe personally unajisikiaje?
Hilo swali ungemuuliza Juma.
You as a woman, that moment ingekuwa wewe.
That is every woman wish. Kila mwanamke anawish kuvishwa pete, kuolewa. Hata malaya leo barabarani anaishi, anadhani one day mume wake atamkuta pale na ataamini ile ni hali ya maisha. So kuvishwa pete ni jambo la bahati na heri. Vanessa alikuwa kwenye mahusiano na Jux almost 3 or 4 years or 5, I can't know. But you can see just some month she get engaged. Kila mtu anamtue, kuna soulmate in English. Soulmate wake amekutana naye ameoa. Na naamini wataoana, hautaamini. Hivyo mimi sina cha kuongelea. Mimi mwenyewe sio ananivesha pete ndugu yangu, wewe badilisha.
Wewe lini? Mkono unahitaji pete.
Pete.
Lini?
Unanuza mimi?
Eh.
Wale kaka zako, wajomba zako
Wote washaoa mimi.
wameoa.
Eh, wote.
Basi mimi nitaolewa, wanazaliwa hapa, nitaolewa na mdogo wangu. Tami na mimi niende kwenye dunia. Don't worry, let me look for money. Marriage are there, ndio hayo wanasema Mange. Hela zipo, ndoa ziko kule, sio kulazimisha kutaka kuolewa kwa sababu tunataka kuolewa nivishe pete. Bro, mimi nakuone. Na kunivesha pete mpaka sanda.
Eh? Asante Gigi.